Jameni, usikwame, kwa maana tutaginyite karugigi ka Mwathani tutikae gukoma. Tafadhali tusilale, piga mbio kabisa, wacha kuangalia nani anakuzuia. Mimi nilikuwa mkimbizi, nindahanyukaga tene. Bwana asifiwe. Hata ukiniona hivyo, mimi niko na vitu nyingi sana. Nileta sufuria, wakati huo tulikuwa tunapewa sufuria. Hata Kipchoge nilimuona kwa uwanja wakati wa kwanza kwanza akiwa kijana. Akiwa kijana alikuwa mkubwa kutuliko, lakini tulikuwa kwa kiwanja moja. Unajua mimi kuruka hii, huwezi ukanishinda. Kuruka si kuruka juu, kuruka hivi, ile inaitwa long jump. Bwana asifiwe. Nilikuwa naenda kama swala, mimi mtu wachache. Lakini wacha nimwambie, kuna mambo na sheria za kukimbia. Kuna mahali unaweza ukapita. Bwana asifiwe. Ukipita kwa ruligi, ukienda hawa watu kwingine wanaenda huko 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 huko, lakini wanajua ukienda kwa sababu unaenda kwa hii njia, huwezi ukakuja kwa hii njia, utakosana na mtu, utakutana. Na hata hii mambo ya kiroho ndio iko. Twende, kila mtu aende na njia zake, lakini usikwame, endelea. Yoyote atapita, yeye ndiye atachukua nini? Kamuti. Yoyote atapita, atapita kwa rurigi. Lakini wengine wanaona hey, neno gile muno, wakakae. Bwana asifiwe. Hata ukiona mzee ya kwamba anaketi, wachana na yeye, endelea tu. Endelea. Uliitwa peke yako, endelea. Ukiona mama anasisia, wewe hapana angalia mama, useme hey, ule tondu muthuri ni agicoka na thutha ri, ona ni ngũgĩcoka na thutha. Wacha. Bwana asifiwe. Kimbia. Hiyo ni wakati wako wa kukimbia. Yeye alikimbia akiwachwa shauri yake. Hapa duniani ndio tunashikanishwa, lakini tukienda kule hakuna kushikanishwa. Sisi ni mtu na mtu. Bwana asifiwe. Na ndiposa nilikuja kujua wakati ya kibisho alikuwa anatuambia ya kwamba sisi wakati mwingine utakuja wewe ni mwizi, utauliza niliiba nani? Wewe uliiba mke wako, mume wako. Na wakati gani? Wakati ulienda kwa mfuko kuangalia ako na nini, ukatoa ingine, hiyo ndio mwizi. Wewe ni mwizi. Bwana asifiwe. Na tunakuwa tukisema si ni mume wangu. Bwana asifiwe. Utaulizwa wewe haukutii mume wako. Neno linasema ya kwamba na ninyi wanawake mtii wanaume wenu. Kwa nini haukutii mwanamke wako? Utaulizwa. Utaulizwa. Kwa nini haukutii? Ukienda mbinguni, hata nikiwa pasta hivi na hivi, ninaruka, ninafanya hivi, lakini Mungu ataangalia duniani ulikuwa unatenda matendo gani? Ulikuwa unatii mzee wako? Unasema si ni mke. Bwana asifiwe. Si ni mke, si ni bwana, si yako na miguu. Kwa sababu na wakati mwingine tunafika unazaa watoto watatu wanakusumbua, wanataka kuoga na wewe uko harakani na yeye mzee anaitisha maji. Sisi tunaambia thiĩ mũberethi nĩ kũrĩa maĩ marĩ. Utaulizwa. Bwana asifiwe. Mungu anasema sisi tutii wazee wetu. Kwa hivyo ni lazima wewe mama ujue jukumu yako. Hapa anasema mimi ni pasta. Kama mtu mwingine alisema ya kwamba sasa mimi nataka kuoa mtu mwingine. Kwa nini? Sasa unikubali tu nioe mke mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mimi siwezi nikaoa pasta. Pasta na tunasumbuana sana. Ninaona namsumbua, wakati mwingine anaomba, wakati mwingine anafanya hivi na mimi nataka hivi. Kwa hivyo tunasumbuana, niachilie tu nioe. Bwana asifiwe. Hiyo tu sio pasta. Hiyo ni ujinga wa kukosa kujua neno. Hata akienda mbinguni akiwa anatoa lugha ni bure. Kama hana upendo, hiyo yote ni bure. Bwana asifiwe. Yote ni bure. Na ndiposa Mungu anasema hata kama sisi tunatoa lugha, hata tutoe ya malaika, hata tufanye nini na hatuna upendo.
Upendo tutapata ni nani? Upendo wa nani? Wa Mungu ama wa watu? Si ni wa watu? Na sana sana yule mnakaa na yeye ni nani? Si ni bwana yako ama watoto wako? Sasa nikitaka kujua nani anaokoka, kama Mama Rita anaokoka, nitaenda kwa watoto wake. Nitaenda kwa mama, kwa mzee wa huyu. Nimuulize, unaona kama Mama Sheria anaokoka? Hiyo ndio atatoa ukweli. Kwa maana mnakaa na yeye asubuhi. Sasa ukitoka kujua mimi ni nani, uliza mzee wako. Ako wapi? Atakwambia. Bwana asifiwe. Atajua mimi ninaendaenda ama ninakosa enda. Kwa hivyo ndio ninasema ya kwamba huko mbinguni mtu ataenda peke yake, lakini ile matendo unatenda hapa duniani ni lazima utaikuta kule. Ikiwa mabaya, ikiwa mazuri. Ukiwa unatumikia mzee, ukiwa hautumikii. Mbinguni hakuna mzee na hakuna mtoto. Hakuna mtoto ataweza sema, hey, ile nyumba ni ya mami, nĩngũingĩra. Utaingia yako. Mzee ataingia ya, mimi nitaingia ya. Bwana asifiwe. Na ndiposa naona ya kwamba hakika Mungu alifanya mzuri sana kuleta hii kama siri ya harĩ hitho Ngai atuhithire kuma tene na ndimenyaga nĩkĩ wahithirwo. Ndũngĩmenya mũndũ akuaga ũrĩa wakua athiaga nakũ. Gũtirĩ mũndũ ũcokaga agatwĩra igũrũ kũhana atĩa. Kũrĩ mũndũ ũracoka agĩtwĩra, na arĩa matwĩraga wale wanarudi wanatuambia kwamba mambo ya tithe na mambo ya mambo ingine, lakini Mungu hataki kujua, hatujui wanaenda wapi. Bwana asifiwe. Lakini tunajua na tunaamini tukikuwa vizuri tutawakuta mbinguni. Hakuna mahali wanaenda, wanaenda kukaa na Baba yetu na tutawakuta. Bwana asifiwe. Tutawakuta, lakini tutawakuta tukiwa na sisi tunajiheshimu sana, tunakaa vizuri. Ninajua ya kwamba kuna kukimbia. Wakati kijana yangu aliaga anaitwa Dunia, mke wake alikuwa anapendana sana na mke wake. Na sana wakati Dunia aliaga dunia, sasa mke wake akaniambia, hakika niliona Dunia. Nikamwambia, ulimuona wapi? Akaniambia tulikuwa na yeye na tukaenda tukafika mahali pengine, yeye akapita akaenda. Lakini kulikuwa na sijui kama ni rugigi sijui ni nini hapo katikati. Akaambiwa na Dunia, bai wewe enda, ukishapita hapa ninapita mimi, utanikuta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba ye kuna mbali ya hawa watu walilala, na ndiposa tunaombea wale wanalala walale kabisa, wachane kutusumbua. Bwana asifiwe. Alienda akaambia, wewe rudi, haujakamilika. Ukikamilika utakuja, utanikuta. Kwa hiyo tunajua hakuna mahali wataenda, na mahali wanaenda tutawakuta tukifaulu. Hii kimbio tunakimbia, kimbia ukijua. Mimi sikimbii kwa sababu ya reverend, sikimbii kwa sababu ya pastor, nakimbia kwa sababu ya Bwana yule aliniumba. Bwana asifiwe. Sasa tunaombea mtu anapatiwa pumzi, na sisi tuliamuka vyema, tukaona tuko na hewa, tunaweza kukuja kanisa. Hiyo ni kitu ya kushukuru Mungu, kwa sababu ni mmoja wetu, lakini alikuwa na matarajio akuje kanisa Sunday hata jana, lakini hajui ni nini ilitendeka. Sasa ako kwa machini. Tunastahili tushukuru Mungu sana. Mwambie Baba ni asante, tuko uhuru. Hiyo ndio uhuru nasema juu yake. Uko uhuru wewe, hauko uhuru ya kuuziwa hii hewa. Akitoka hapo atatoa pesa nyingi sana, na ni hewa tu ile tunapuuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile matendo tunatenda hapa duniani inahesabiwa kama ni haki mbele za Bwana. Hebu tusomee hapo pengine.
Amen. Chachu kidogo huchachua donge nzima. Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewahifadhisha atachukua hukumu yake awaye yote.
Bwana asifiwe. Nasema shashu. Shashu ni nini? Sisi sio wote wabaya, lakini mtu mmoja ni kama ukiweka maji ama ukiweka kitu ya kukunywa, kuna shashu, kuna kitu inaweza wekwa iharibu hiyo maji yote ama hiyo chakula yote. Bwana asifiwe. Lakini sio yote ilikuwa mbaya, shashu kidogo. Bwana asifiwe. Lakini ndio Mungu anasema ya kwamba tuachane na hiyo shashu, tuingie katika maono ya Bwana. Tufanye nini? Hebu tusomee hapo pengine tusikie vile Mungu anasema.
Chachu kidogo huchachua donge zima.
Donge nzima, chachu kidogo, kitu kidogo. Bwana asifiwe. Na ndiposa wewe ni mzuri kuwa caretaker wangu, yaani uniangalie. Nikiona ninaelekea pande mbaya, ni mzuri uniambie. Kwa sababu ukikosa kuniambia, nitaendelea kuwa kusema ya kwamba mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, lakini baadaye niharibike. Bwana asifiwe. Nani ataulizwa? Ninamwambia jambo moja hapa na msike sana. Sasa mimi tuseme ya kwamba mimi ni kichwa kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo ingine Mungu aliniambia tafuta watu, kama vile ninasema ya kwamba kuna watu nitamwagia mafuta na kuna watu wengine tunafanya kazi na wao. Sasa nikiendelea kufanya kuona ya kwa ukiendelea wewe ufunguliwe macho, kwa maana sio mimi mwenyewe ninaweza funguliwa macho. Mnaletwa karibu na nyinyi na mimi, ndio mmoja apatio jicho, mwingine apatio mkono, mwingine apatio mguu, mwingine apatio chochote katika mwili wa Kristo. Mwili wa kanisa, Kristo ni kanisa. Kwa hivyo wakati wewe uko jicho, unaona mbali, unaweza ona mambo ya kanisa. Ukikosa kusema, shauri ni yako. Wewe utafungwa, wewe uko kwa kifungo, wewe aje ufunguliwe. Bwana asifiwe. Kwa nini hausemi? Kwa nini? Bwana asifiwe. Na ndiposa hapo ndio nasikia ya kwamba chachu kidogo. Unaweza kuwa wewe unasema hey, reke nene. Ndikwenda kutuika nini ndiroiga. Wewe ni chachu. Katika hii nyumba la Bwana wewe ni chachu na ukubali hiyo. Wewe ni chachu. Kwa sababu hiyo kitu itakuja itakuharibu. Pengine unaonyeshwa mambo ya kanisa na badala ya ukuje uniambie, nikwambie hiyo nene ya kanisa ama epelekea mwenyewe. Wewe ni kusema sasa hiyo. Hiyo tasema. Nakwambia mtakosana na Mungu. Mtakosana, wewe ndiye chachu. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu alikuleta akiwa na sababu. Hatuwezi tukaona sisi sote, hatuwezi tukasikia sisi sote, hatuwezi tukatenda sisi sote. Kuna wale wanajenga nyumba. Ukiwa wewe ni mjengaji, jenga tu, acha kuangalia mwingine. Unaona hapa nikisema ni harambee, kuna watu wanakosa kukuja. Mimi siwaulizi. Najua ukikosa kukuja, wewe si wa kujenga. Lakini kuna watu hawajengi na kuna watu hawafanyi hivi, hawaombi, hawafanyi hivi. Si ufanye ile kazi yako unaona. Kama ni wa kujenga, jitolee kabisa ujenge nyumba ya Bwana. Kama wewe ni muombaji, omba kabisa. Sisi hatuwezi tukaomba sisi zote. Bwana asifiwe. Kama ni kuosha nyumba, osha kabisa, jitolee kwa Mungu. Usifikirie ati mimi naweza kukuja kuosha nyumba. Hapana. Wewe uliwekwa hapa ndio uoshe nyumba. Uliwekwa hapa ndio uwe maridadi ya kwaya. Uliwekwa hapa ndio uwe maridadi ya praise team. Na wale watoto wanadansi hapa tunafurahi sana. Na wakikosa, kama ni mtoto wako unaleta hapa, unaona hiyo ndio mazuri yake atende. Mwachilie, mwachilie. Utalipwa mbinguni kwa sababu ya kuachilia hiyo mtoto akuje hapa arembeshe hii nyumba la Bwana. Arembeshe, aibe, aibe.
Hiyo wewe utalipa dhamana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusiwe shashu. Shashu. Hebu tusomee hapo pengine nimalize. Unafika na nusu.
Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine.
Bwana asifiwe. Mungu ako na tumaini mzuri sana kwetu. Hatutakuwa na nia nyingine. Nia ni kutumikia Mungu. Nia ni kufanya yale Mungu anatenda, anafanya. Anataka tufanye. Tukiwa na imani, tukiwa na imani na tukiwa watu wanafanya matendo na njia ya imani bila sheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anajua hatuwezi tukabadilika. Tuende tu kwa Mungu. Na ndiposa nasema hapa ya kwamba sisi tunaamini Roho wa Bwana akitunenea, wacheni tutii vile ananena. Wacha kuasimu. Ukiasimu haya hakuna wakati utapatana na Bwana. Watu wengine wanasema, hey, reke marie ni wetu ndo marie. Kama mtu mwingine alikuwa anauliza, na wakati mnakutana na mama, nataka kujua kuna tufutu kuri tundu mwaragia rĩrĩa mwatũngana. Kutoania ushuhuda. Hii mtoto alikuwa anashindwa. Na nini hiyo mnazungumzaga? Hiyo tu vitu mnazungumzaga ni ya nini? Bwana asifiwe. Lakini inahitajika sana. Hiyo ni kwa sababu hajui na anataka kujua ni nini. Kwa hivyo wewe unajua ni mzuri tutii Roho wa Bwana. Ni mzuri tukae tukijua ya kwamba hakika ile matendo tutaendelea kutenda, Mungu naye atatubariki na hiyo matendo. Nilimwambia kusema ninatumikia Mungu, Mungu anaangalia kwa kitabu. Haangalii mahali pengine. Bwana asifiwe. Hata wale watu wanasema, hey, hata ukiona mimi ninahubiri, angalia matendo. Angalia matendo. Wacha kuangalia ile kuhubiri kwangu. Angalia ninafanya nini? Matendo yangu inaenda njia gani? Matendo yangu inaenda na njia gani? Na ndiposa unaona mtu akisimama hapa akisema kutoka leo ninatoka. Kwa sababu kama kuna kijana anaonekana, kama kuna mzee mwingine alikuwa anaonekana, ni mbaya. Kwa sababu sisi hatuwezi ukatufunga macho, tutaona ile matendo unatenda. Tunaona kama wewe unaokoka ama hujaokoka, tunauona. Ni kweli ama si kweli? Mwathani agocwo. Nĩ tũroraga ciĩko. Ciĩko nĩ tũroraga. Tũroraga ciĩko atĩrĩrĩ. Ta rĩu rĩ, nĩndĩmwĩraga mũthuri ũyũ wakwa rĩ, nĩndĩmwĩraga tuonanire tũrĩ o na nyina. Silimwambia hiyo. Na si hatu wakati tulifanya harusi tulikuwa tunakaa sana kama mwaka mmoja na yeye. Lakini nikamwambia hautakuja kanisani kama hatutafanya harusi na bishop na kanisa, kwa maana tuliachana tukiwa hatuna kanisa. Sasa nikamwambia sasa, kwa sababu tu mimi niko na tulela, hii tulela ikiniona ya kwamba mzee mwingine atatoka huko na mimi wanajua mimi mtakatifu, mimi sijafanya hiyo mambo, watarudishwa kanisa, itanihukumu. Na yeye akakubali. Sasa nikisema yeye ni bwana yangu, hakuna shida, yeye ni bwana yangu. Bwana asifiwe. Mimi si shashu. Na hakuna shashu hata kwa Mungu. Inaweza kuwa shashu hata kwa Mungu. Na mtu akijifanya awe shashu kwa Mungu, atakutwa na mambo mengine bila sisi kujua. Mwathani agocwo. Nyonaga andũ mahikanagia na mũndũ arĩ mũndũ mũhonoku akauga nĩ twambe tũre tũthiĩ kanitha ĩngĩ. Wakaenda kwa kanisa ingine wakaoana. Alafu akakaa akasema tutarudi CFF. Mimi siwaulizi, rudini tu. Lakini ninajua yale mambo unapanda utavuna. Bwana asifiwe. Mtu akisema naokoka, wacheni aokoke. Hakuna.
Hakuna haja ya kukatia mtu kauli. Akisema mimi napenda Bwana, hata kama ako na mtoto, wacha tu akuje aokoke. Kama ile msichana wangu, si unajua niko na kitoto, niko na kamsichana kananiita Maito Kanjeri. Bwana asifiwe. Niĩ ndihithaga arĩ o mũrumigũ acokarai nĩguo nĩ mwana hagwetwo rĩtwa. Bwana asifiwe. Nĩndingĩmũria okorwo no kanitha nĩoke. Hii kanisa ni ya kila mmoja. Hata kama unaokoka ama hujaokoka, shauri yako, tukae huko. Sasa tuko pamoja. Mungu ndiye atatujua. Ngai nĩwe ũgatutua cira. Tondũ no njuge ndĩ mũhonoku, rĩu ndĩrauga ndĩ mũhonoku, na tena nĩ niĩ mwĩhia mũno. Bwana asifiwe. Nasema haya, mimi nimeokoka, mimi naenda mbinguni, lakini Mungu ndiye atatoa nini? Ũira wĩna Ngai. Ushuhuda ni Mungu anajua, sio mimi. Bwana asifiwe. Lakini yoyote atakula matunda. Hata mimi kuna mambo ninakulaga, lakini nanyamaza. Nilifanyia wapi? Lakini fanya tu, endelea na kufanya, utakula matunda. Kuna matunda ndĩaga ngirĩte kingauga kaimana no ndahatie. Kengire. Ikiwa machungu ninakula na familia. Ikiwa mazuri na hero ya Baba, asante Yesu. Hakuna, siwezi nikakwambia. Na wewe ukisema ukweli, kuna matunda, kila mtu anakula matunda yake mwenyewe alijipandia. Niwe wahandire na niwe ũkũrĩa. Bwana asifiwe. Huyo msichana alikuja kufanya kwamba tulifanya makosa. Na ni vile nao wanaona makosa. Kuna watu ninamwambia kwamba mpasta wa CFF si pasta mwingine. Akauliza vijana, unajua tunaulizaga vijana, na nyinyi mnafanya dhambi kutoka kuna swali tunaulizaga kutoka muonane, kuna dhambi mnaifanya? Akasema hapana. Sisi ni watakatifu kabisa. Hakuna. Na unajua pastor aliambiwa na Mungu usiku, uende ulize hawa maswali. Akasema hakuna, sisi ni watakatifu kabisa. Sawa. Pastor akawashikanisha. Wakienda wakaanza kukula matunda saa hiyo hiyo. Huyu akienda kazini anaangukia huko, na huyu naye anaangukia huko. Kuanguka tu na hakuna kitu. Wanakutana kwa hospitali wawili.